Mama, unaitwa nani?
What's your name?
Rozi. Huyu binti
This young woman,
alikuwa amekuja mahali hapa
she came to this place
ili mimi nimuombee aende kufa.
so that I may pray for her, so that she may go and die.
Alikuwa amesema huyo nabii wenu, ngoja niende
She was saying that let me go to that prophet
akaniombee niwahi kufa.
so that he may pray for me so that I may quickly pass away.
Wangapi mnakumbuka jamani? Si ni kweli?
How many of you remember that?
Mnaokumbuka hebu msimame. Unajua naweza nikawa nazungumza hiki
If you remember that incident, please stand up if you're a witness.
wengi. Unajua naweza nikawa nazungumza mwingine akasema ni mambo ya mtumishi.
You know, I may be speaking and you may be saying, oh, these are your own words.
Watu wanachoka sana katika maisha haya.
People get tired of this life.
Wewe unanyanyuka nyumbani,
You raise up from your home
nije nikuombee
so that I may pray for you, so that the debts may go,
ili madeni yaishe, ili vurugu iishe,
so that chaos may pass away, so that curses may go,
ili laana iondoke, ili amani itokee kati ya wewe na mume wako na mke wako.
so that you may have peace between you and your family.
Sikiliza, hayo mambo ni kwa sababu mwanadamu anakuwa na majeruhi ndani ya moyo wake.
Listen, those things, it is because human being has pain deep down inside his heart.
Lakini sasa alipofika mahali hapa
But then, when she got to this place,
akaonekaniwa mambo yanayomsibu,
things were revealed that she faces.
aliamua kuahirisha kufa.
She turned her mind
Akaona kumbe maisha yanaendelea,
and she thought that, oh, life goes on.
yana uwezo wa kuendelea.
Life can go on.
Makofi tafadhali.
Let us give her a hand clap.
Baada ya kutokea kwa kijana,
After things happened to the son,
akaona uhai wa kijana huyu
she saw that the life of this boy,
uko mahali mimi nilipoponea.
it is in the place where I got delivered.
Akamleta kijana huyu,
She brought this young boy,
na yeye alikuwa hajui kama kijana huyu anavuta bangi,
and she didn't know that this young boy was abusing drugs.
ameishi naye.
She's staying with him.
Yawezekana anamuona kijana anazidi kuwa mpole,
Maybe she sees that his habits, his characters have changed. He's being humble, gentle.
mtaratibu, kumbe kuna upole mwingine
But there's some time of gentleness.
ni kwa sababu ya jambo fulani.
It is because of something to me.
Na mtumishi, umezungumza mambo ya ukweli juu ya maisha yangu,
And so the servant of God, you've spoken true things about me.
na hata umejua jambo ambalo nilikuwa sijawahi kumweleza mtu yoyote.
And you've known the secret that I've kept from many people.
Hata familia yangu haijui kama navuta bangi, ila wewe umejua.
My family doesn't know that I abuse drugs, but you know it.
Kuanzia leo mimi naachana na kilevi hicho.
Starting from today, I'm stopping to abuse drugs. Sermon.
Njoo kijana pale, najizuia lakini basi njoo kijana. Njoo.
Please come forward, young man.
Naona kama unataka kunywa sumu.
I see that you want to commit suicide.
Njoo hapa.
Please come forward.
I say, Baba,
God,
rudisha moyo wake.
bring back his heart.
Ondoa mawazo haya.
Remove all the strange thoughts so that his family may come back.
Familia yake irudi. Oh.
Oh, dear God.
Hebu ondoa uchungu ndani.
Please remove all the pain from your heart.
Unaishi na nani?
Who do you stay with?
Nilikuwa naishi na mke wangu, ila kila wakati ananitenga, ananitenga na anakuwa na watu wengine.
Anakutenga? Anakuwa na watu wengine.
Hivi sasa ameondoka na mtoto, sijajua yuko nyumbani au yuko wapi.
Mke wako kila wakati anakutenga.
Ndiyo, kama mara 6 sasa.
His wife does bad things to him and she has left with their son.
Kwa nini mnatenga waume zenu?
Why do you do bad things to your husbands?
Wa mama.
Women.
Huwaga kuna uchungu unatokea sana kama mwanaume anakupenda
There is a certain pain that comes if a man truly loves you.
halafu ukaonyesha ishara ya kumtenga. Hausikii kuna watu wanajinyonga kwa ajili ya mahusiano?
Don't you hear people committing suicide for the sake of relationships?
Hausikii kuna watu wanajinyonga kwa ajili ya mapenzi?
Don't you hear people committing suicide for the sake of love?
Hausikii mapenzi yanawaua watu?
Don't you hear that love kills people?
Hausikii fedha inawaua watu?
Don't you hear that money kills people?
Wewe leo upo.
And you're still living today.
Sio kwamba we ni mtenda mema sana kuliko hao walioondoka.
It's not that you do more good things.
Kuna jambo Bwana anataka ulifanye,
It is just that God wants you to do something for him.
na usipolifanya kwa wakati,
And if you do not do it on time,
Bwana akaona ni mti usiokuwa na matunda,
and God sees that you're a tree that doesn't bear fruits, it's better for him to cut it down.
ni aheri auondoe, ni aheri. Tazama huyu kijana
Look at this young man.
anawaza, ameketi hapo
He's just seated there, but he's thinking.
anawaza akanywe nini, kisa mahusiano,
He's thinking. He's thinking of committing suicide for the sake of relationship.
kisa mwanamke hamjali yeye,
Just because the wife is not taking good care of him, she is taking care of other people.
anajali wengine, anajali wengine.
She is taking care of other people.
Mwanamke umeondoka, hajui uko wapi,
You woman, you've left. He doesn't know where she is.
ila baadaye unarudi unagonga hodi, uko wapi mme wangu?
But then after you come back and you knock on the door and seek, where are you, my husband?
Watu wanalia kwa ajili ya maisha.
People cry because of life.
Kijana, nigeukie, nigeukie na kushauri leo, ana mwili wake, una mwili wako.
Young man, turn to me, turn to me. I'm advising you today. She has her body. You have your own body.
Usiende kunywa sumu kwa ajili yake.
Do not.
Umenielewa vizuri?
Do you understand me? Do you understand me?
Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri?
Do you understand me?
Maisha ya kwako ni ya muhimu, ni ya muhimu na ni ya lazima.
Your life is more important. It is more important and it's a must.
Ukinywa sumu haumkomeshi yeye, unakutana na malaika wa viboko,
When you commit suicide, you are not, you're not doing it for her. When you die, you meet angels, angels of death waiting for you, and they tell you,
amekusubiri, anakuambia nani amekueleza uje huku na wakati hatujakuita?
who told you to come this way while we haven't called you?
Kielele cha kukuleta huku,
Just because you've committed suicide, let us show you something.
ngoja tukuonyeshe. Kila asubuhi utakuwa unakula viboko 12.
Every morning you will get 12 strokes.
Utatamani urudi duniani
You will want to come back to earth and you won't be able to.
na hautaweza. Kuna malaika wa nidhamu.
It is you not taking good care of yourself.
Ni kukoswa nidhamu kwenye maisha, ni kukoswa nidhamu kwenye uhai uliopewa.
It is you not taking good care of your life. It is you not taking good care of the life you were given.
Nikueleze leo, badilisha mawazo, acha kujinyonga.
Let me tell you today, change your mind. Stop committing.
Una maisha marefu kuliko hayo.
You have a long life more than this.
Maisha yako ni ya muhimu kuliko hicho.
Your life is more important than committing suicide.
Na wewe ukitoka hapa ukiwaza kujinyonga kwa sababu ya mahusiano,
And when you come out of this place, if you think of committing suicide because of relationship, your mind is being stolen.
unakuwa umeibiwa akili, hauna akili.
That means that you're not thinking upright.
Naomba fungua katika kitabu kimoja nikuelekeze maombi ya Jumapili.
Please turn into the book of, so that I can tell you the prayers of Sunday.
Nahum sura ya 3:19.
Verse 19 in the book of Nahum.
Huyu kijana atoke hapa akamuone Mungu.
May this boy get out of this place and see God.
Sema amina.
Say amen.
Kungekuwa na shida kwa huyu kijana ningesema,
If there was a problem on this boy, I'd have said it.
ila naona tu shida kwa binti, utulivu unakuwa mchache.
But I see that his wife is not well settled.
Unajua ukikubali kuolewa,
You know, when you accept to get married,
ukikubali kuolewa,
if you accept to get married,
mtii aliyokuoa,
respect the person who has married you.
mheshimu uliyomuoa.
Respect the person who has married you.
Makofi kama mnanielewa.
Please clap if you have understood me.
Jeraha yako haipunguziki.
Rudia tena.
Jeraha yako haipunguziki.
Sikiliza, unaweza ukawa na majeraha
You might have bruises,
na yale majeraha yakawa hayapungui.
and those bruises do not heal.
Tena niseme kwa utulivu, nikiwa nimetulia hapa.
Let me say it slowly while I'm having a settled mind.
Unaweza ukawa na majeraha,
You might have bruises.
majeraha yako yasipungue, ila kila panapokucha
Your bruises, they may not decrease. But as the days go by, each morning they increase.
yanaongezeka,
They increase.
yanaongezeka, yanaongezeka, yanaongezeka.
They increase. They increase.
Maana mambo yanakuwa mengi.
Because there are many things.
Lakini kumbe wapo waleta Majeraha.
But there are people who bring hurt.
Wapo wanaochinja mbuzi wewe kulia kwako.
There are people who slaughter goats when you're weeping.
Wapo wanaogonga chazi kwa kulia kwako.
There are people who cheer for your weeping.
Lakini leo Mungu anasema hata kama una majeraha,
But today, God is saying, even if you have bruises, say bruises.
sema majeraha, haijalishi ni kazi ya kimungu au ya kimwili,
It doesn't matter if it is a godly job or a...
inafika mara na kuumiza hapo ulipo.
You get to a certain point and you are bruised.
Na kama unataka kujua hata kwenye utumishi,
And if you want to know also in the servanthood, go and ask Asa.
nenda kamuulize Asa. Anamtumikia Mungu lakini bado kuna majeraha.
He was serving God, but he was wounded in him.
Kumbe yeye majeraha yalikuwa yanatokana na familia yake alikozaliwa.
And the wounds were from the family that he was born from.
Kuna mizimu imekamata aweze akaenda huduma ikaenda mbele.
There were demons that were holding him and his servanthood couldn't go forward.
Unatumia nguvu nyingi kwenye huduma,
You use a lot of efforts in your servanthood.
haijalishi ni nabii, haijalishi mwinjilisti, haijalishi ni mwimbaji,
It doesn't matter whether you're a prophet. It doesn't matter whether you're a... It doesn't matter if you're a singer.
lakini unashangaa vitu haviendi kama ulivyokuwa unataka. Mungu anashusha leo majeraha ndani ya kijana huyu.
God is bringing grace. The pain inside this young man,
Yawezekana na wewe unayo ya kufanana na haya,
maybe you have the same pain as his.
yawezekana unayo yasiyofanana na haya,
Maybe you have the same pain as his.
lakini moyo wako unalia.
But your heart is grieving.
Sikiliza hii pointi.
Listen to this point.
Kazi tunakwenda kuifanya siku ya Jumapili,
The job we're going to do on Sunday,
kazi ambayo unayo leo unabebeshwa,
the job that you're being given today,
ili tukaondoe jeraha la miaka mingi iliyokaa ndani ya moyo wako,
so that you can remove the pain that has stayed for a long time.
na Mungu akalifute kwa kitambaa cheupe. Yaani wewe unalia, kuna watu wanapiga makofi.
You're crying, but there are people who are clapping.
Mapito unayopitia yanakuliza, kuna watu wanashangilia.
The hardship you're passing through, there are people who are rejoicing.
Wanaenda mahali wanaagiza na waini, hebu tunywe kwa raha zetu.
They go to a point, they go to a certain place and they order for wine. Or let's rejoice for our souls.
Mwingine anaenda kuwanunulia wengine hata hawajui,
One person goes and maybe buy, treats other people.
ila unanunulia kwa sababu ya furaha, amesikia taarifa mbovu
They are rejoicing because of your greatness from you.
kutoka kwako. Kwake zinampendeza, zinakuwa ni njema.
With them, it is good news to them.
Majeraha unayoyapitia, wapo watu wanapiga makofi.
The hardship that you're passing through, there are people who are clapping.
Yeremia,
The book of Jeremiah.
jinsi ya kuyaondoa majeraha. Yeremia 30:11, 13.
In the book of Jeremiah 30:13.
Yeremia,
Jeremiah.
hakuna ndani ya hayo majeraha, hakuna mtu sauti, hakuna mtu
Inside that pain, there's no one. There's no one to plead thy cause.
Huna dawa ziponyazo.
wala hakuna dawa inayoponya hilo jeraha.
And there's no healing medicine for that sin.
Hakuna mtu wa kutetea
There is no one to plead with thy cause.
na hakuna duka linalouza
And there is no shop that sells medicine.
dawa ya kuziba majeraha, dawa ya kuponya majeraha.
The medicine to heal your the medicine to heal your pain.
Sijui unanielewa vizuri?
Do you understand me well?
Unanielewa vizuri?
Do you understand me well?
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.